Lakini baya zaidi, baadhi wanaodhalilisha watoto wetu ni wazazi, yani wale wazazi ambao wamewazaa hawa watoto. Kwa maana unaweza kusikia baba mzazi anamlawiti mtoto wake, anamdaka mtoto wake, lakini unasikia mama mzazi anamchoma kisu mtoto wake, anampunguza mafuta, anamunguza maji ya moto. Na sie tumo jamani, si wanaume peke yao, tunadhalilisha na sisi watoto wetu tuliowazaa. Lakini hata si mtoto tumboni kwako naye pia amezaliwa, tunawadhalilisha. Kwa hiyo tumekuwa tukizipokea nyingi, lakini pia tumekuwa tukipokea kesi ambazo baadhi ya wanawake kunyimwa haki zao za msingi. Kwa mfano, wako ambao wananyimwa kupata elimu, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, kwa kweli amejitahidi sana katika kuweka miundombinu ya elimu kiasi kwamba kesi zipo, lakini sio kama miaka ya nyuma ilivyokuwa. Lakini bado kuna baadhi ya wazazi, sijui niseme ni wajinga wa mawazo ama na hizo fikra potofu, unakuta mtoto wake wa kike amewekwa nyumbani au watoto wenye ulemavu wanaachwa nyumbani, wanafungiwa kabisa, hawaendi popote. Kwa hiyo ni kunyima haki zao za msingi ambazo nao wanapaswa kupewa katika Uislamu, lakini hata katika misingi ya nchi yetu, kwa maana katiba yetu imeelekeza kwamba kila raia kuweza kupata haki yake ya msingi ya maisha yake.